Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya mke wa Aristote bwana kuwa ametoa ujumbe mzito kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya mume wake Aristote pamoja na Wema Sepetu. So kuna baadhi ya Watanzania wameenda kwenye peji ya mke wa Aristote wakaanza kumtukana kwamba mpumbavu wewe, kaa una nani hapo wakati mume wako anatukana watu pasipo sababu nini nini nini, unajua zile. Kwao mdada huyu akawa amechukia kuona Watanzania wanamtupia matusi pasipo yeye kufanya kosa lolote. Kwa bwana amekuja kuandika ujumbe hapa, lakini kwenye comment, kwenye account yake kule amefungia comments. Kwa hiyo huu ujumbe bwana umechukuliwa na Wambea na kuletwa na Wambea sasa, wale ambao walikuwa wanataka kucomment sasa kule kwa mke wa Aristote wamekuja kucomment huku ambako ujumbe wake mke wa Aristote umeweza kupostiwa. Yeye bwana mke wa Aristote ameweza kumposti Wema Sepetu na kusema kwamba naona waja mnanitafuta sana kuongea ongea mwingine kutokana nitukane mie kivipi? Siku zote na milele mimi ni fani wa Wema Sepetu na analijua hilo Wema na ninampenda hatari.
Nakujali.
So kamvaeni aliyeongea tafadhali, sitaki makwazo asubuhi hii. Nendeni mkamvaeni yule aliyeongea, sitaki makwazo asubuhi hii.
Sawa?
Mke wa Aristote anasema yeye ni big fan wa Wema Sepetu.
Wa Wema Sepetu.
Kwa hata kwenye harusi alialikwa Wema Sepetu na Aristote.
Kitu kama iko kwenye miongoni mwa watu walikuwa wamealikwa alikuwepo na yeye pia, lakini hakwenda.
Mwaliko ulikuwepo japokuwa hakutokea.
Shughuli nyingi siku hizi Wema Sepetu hahudhurii.
Sasa kama Irene Uwoya mbona hakwenda naye?
Alikuwepo bana.
Irene Uwoya?
Alikuwepo, alitoa mahela kabisa ndugu yangu. Au Alitoa mahela mengi sana pale nini.
Kutoa hela.
Toa pesa nyingi madola pale, baadaye Diamond akaona isinge sound kwa sababu yani wale watu katika watu ambao walikuwa wanategemea alikuwa ni Irene Uwoya pamoja na Mondi.
Asingeenda pia Irene Uwoya ingekuwa ni gumu. Na Diamond.
Walifika pale.
Kwamba hata wengine wote wangeacha, wakaja wawili tu.
Lakini wale wengine walipofika nini fresh. Alikuwepo pale yeye.
Kwa Wema kama alipewa mwaliko manake ni mwanafamilia.
Ya yani wanafahamiana kabisa, sio kwamba yani ni basi tu yani Aristote sema tu ni ile tu anapiga story kama kawaida.
Rafiki wa karibu.
Yani sio kwamba alafu Aristote sio kwamba kuongea vile sio kwamba anamchukia Wema Sepetu. Yani Aristote mwenyewe kuongea vile sio kwamba eti yeye ni adui wa Wema Sepetu hapa. Wanafahamiana vitu kama vile, lakini ni ile tu kupiga tu story. Unapojaribu kumlinganisha boss kwamba hivi unachukaje Diamond na Alikiba si pesa. Yani kwa mtu ambaye ni shabiki ndakindaki wa
Unajua Aristote yuko tayari kusema hata ukikutwa kabisa hivi amevurugika kabisa hivi ndo kipunga kinatoka kwa Irene Uwoya. Bana vipi? Diamond na Uwoya. Dada wewe.
Hawezi, hawezi hapo. Hawezi. Hawezi. Aseme kama Irene Uwoya ndo ana pesa? Hawezi. Wanamheshimu yule dogo. Mondi anaheshimika. Kwa wale hawezi. Hawezi hata kidogo. Yani kwa Mondi, yani hapa ongelea si mtu mwingine, labda ongelea yani matajiri wengine na Mondi. Lakini hawa mna wengine waliobaki kwa Aristote, Mondi anabaki to the top. Still number one. Hivyo hivyo anasema still number one. Yani bado wewe ndio moja. Yani akimposti Diamond anasema kwamba still number one. Still number one Aristote. Kwa Diamond atabaki kuwa Diamond kwa Aristote. Yani hawezi akasema kwamba eti Irene Uwoya hata kama atakupa milioni 100. Hata Mondi ataendelea kubaki still number one. Yani ni hatari. Yani kwa kila engo, yani still number one. Wewe mtu anamiliki ma Escalade manini alafu leo hii aje ashindane na mtu mwenye range. Mondi ana ma V8 manini manini mazagazaga mengi pale nyumbani, alafu mwenye range tu ndo aongee na mtu mwenye Rolls Royce. Hawezi. Hawezi akamvunjia heshima Mondi kiasi hicho. Still number one.
Kwa hiyo yuko tayari aseme Mo ana hela kama Irene Uwoya.
Kama Mondi Mo tena na wewe sasa sasa atamwona huyu jamaa amevurugika. Labda Mondi na Mo ukimshindanisha anaweza kusema Mo hana hela. Hapo anaweza kusema Mo Dewji na Mondi Aristote. Anaweza kusema Mo Diamond ana pesa. Niambie mtu anapiga show anapewa milioni 60. Sasa hiyo ndugu yangu hivyo watu wakavurugika tu akiasema Mo ana pesa wakati ni tajiri namba 15 Afrika. Wakati ndugu yetu Mondi hayumo kabisa.
Huyu hapa akaenda akasema kwamba tatizo lako umeolewa eti na mwehu.
Hauna makosa.
Sasa kwamba da bongo bana hamna dogo, mshaenda kumvamia mke wa Aristote.
Hana makosa hata maskini.
Watu kwani wanajali? Sasa kwamba shemeji yuko sawa kabisa. Kwa sababu kwamba vita ni vita muraha.
Sasa kwamba mwambie mpumbavu yule, kwa sababu kwamba tunaomba hii nchi uzwe. Sasa kwamba alafu twende wapi? Sasa kwamba tugawane tu kwamba tugawie pesa.
Kila mtu anajua pa kwenda.
Kwa sababu kwamba kama kweli unampenda Wema Sepetu, kwamba kama kweli unampenda Wema Sepetu usimpe Aristote.
Kama
Kama kweli anampenda Wema Sepetu usimpe Aristote.
usimpe nini?
Sijui. Labda nyumba. Sasa kwamba simpe nini tena jamani? Kwa sababu kwamba nimekupenda bure we dada. Kwa sababu kwamba hiyo ndo habari ya mjini, lazima tukuchambe. Mwijaku alisema huko mbaya, mumeo ndo kajibu. Mwambieni Irene Uwoya awai. Ya basa kwamba anasemaje huyu? Naomba hii nchi jamani iuzwe, tugawane tu pesa. Ishashindikana, uhuru umezidi.
Kila mtu apewe cha kwake. Ikitokea maoni hivyo watu wanaweza wakajitokeza wengi sana, nchi iuzwe.
Sasa kwamba kama kweli unampenda Wema Sepetu basi Aristote usimpe gemu mwezi mzima.
Mashabiki kama kweli unajifanya ni shabiki wa Wema Sepetu, basi onyesha msimamo. Hakuna kushiriki tendo na Aristote, mwambie kwa sababu ni mtu Wema Sepetu ambaye ni mtu pekee anayempenda sana. Kwa hiyo kaa pembeni. Kwanza kaa mbali, usinisogelee.
Kwa sababu kwamba tatizo mnaolewa na wanaume wenye midomo sana kama wanawake. Wanaume kama huyo atakuzolea matatizo kila siku, atakugombanisha na marafiki. Meo ni bwatu bwatu sana.
Unaongea mno mpaka anavuka mipaka.
Nabonga.
Kawaida si ndo anakula mdomo wake ndo msosi wake.
Kwa sababu kwamba jamani, mmeona nchi ilivyopitiliza uhuru.
Kila mtu anafanya la kwake anajisikia. Kawaida sana. Si unajua bana. Wakiona mashabiki wanaona mtu wetu kashambuliwa, nao pia wanakuja juu. Wakiona wewe unafanya hivi na wanakuja juu, na kwa sio poa. Punguza.
Huyu hapa ameingia saa kwamba hii ndo ikitoboa miaka miwili sijui itakuwaje. Kwamba hii ndiyo ikitoboa miaka miwili sijui itakuwaje. Kama jamaa hatobadilika tuipe miezi mingapi? Alikuwa amesha hii ndoa eti.
Ndoa.
Hii ndoa ikitoboa miaka miwili sijui itakuwaje. Sasa kwamba mumeo ni mtoto wako wa kwanza. Kwa hiyo tukiona anaenda tofauti na dunia, tutakuja kwako kama mama.
Sawa? Lazima tuje tukuandame ili umshauri, kwa sababu wewe ndo unaongea naye usiku mchana, mamangu acha bana, punguza.
Sasa kwamba huyu ndo anamfuga huyo mbwa wake, anashindwa hata kumcontrol, wacha waja wamshambulie, haina noma.
Kama yeye ndo chanzo. Mhurumie bana jamani.
Yeye ndo anamfuga.
Haya bana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.